Kwa wakulima, tusonge mbele. Muungano wa madaktari katika kaunti ya Nyamira umetoa ilani ya mgomo wa madaktari wote katika kaunti hiyo utakaoanza tarehe 25 Septemba iwapo serikali ya kaunti hiyo haitatimiza matakwa ya wanachama wao. Wakizungumza na wanahabari mjini Nyamira wakiongozwa na katibu mkuu wa kitaifa Davji Atela Bimji, madaktari hao wamelalamikia malipo duni, kutopandishwa vyeo kwa muda mrefu, mazingira duni kazini na ukosefu wa dawa na vifaa vya kazi kwenye hospitali za umma, mambo ambayo wamesema yamelemaza utoaji huduma za afya kwa wenyeji. Aidha, viongozi wa madaktari hao wameelezea masikitiko yao kuhusu jinsi serikali za kaunti zinashughulikia sekta ya afya. Serikali ya kaunti ya Nyamira ni ya nne kupokea ilani ya mgomo katika muda wa mwezi mmoja uliopita baada ya kaunti za Nakuru, Embu na Meru.
Issues we raised in our demand. One is to do with the promotions and designations. We have had doctors, actually Nyamira County for us is a very worst employer, whereby they don't look into the welfare of our members with regards to labor practices. So we have had doctors who have stagnated for so long, some as even more than 10 years.
When the healthcare worker is not paid on time, the morale is low. If the healthcare worker is not employed on their rightful terms, the morale is low.
The doctors who are in the hospitals, the consultants, and all these other cadres are frustrated. They're not able to actually serve the patients as expected. They don't have the drugs, they don't have the reagents, they don't have the equipment, and they are overburdened to the extent that we have doctors who have reported that even when they are sick, they have to come to the hospitals to offer services. And therefore today, the doctors are calling out on the public, calling out on the county government that the right to health care is well enshrined in Article 43 of the Constitution.
Na mbunge wa Bumula Jack Wamboka Wanami.